Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Young African lakini bado hawajatua Tanzania ni huyu wanamuita Songne Yakub, miongoni mwa wachezaji wa kimataifa ambao wana uwezo mkubwa, raia wa BURKINAFASO. Sasa leo nitaweza kuwekea vitu mbalimbali ambavyo anavifanya ikiwemo staili ya ufungaji. Nitakuwekea video ambayo inaonyesha staili yake ya ufungaji, lakini pia video nyingine ambayo inaonyesha mazoezi yake ambayo anayafanya. Huyu anaitwa mmoja wa washambuliaji ambao ni wakata umeme, wana staili fulani hivi za ufungaji, lakini pia wana spidi. Kama mchezaji huyu ataweza kupewa namba au kuaminiwa zaidi ndani ya kikosi cha Club Young African, ataweza kufanya vizuri zaidi kwa msimu huu wa 2020 2021, msimu ambao tayari ushafunguliwa tarehe 6, ni mara baada ya kuona timu mbalimbali zikimenyana. Lakini pia nitaomba nikusomee takwimu nyingine ambazo anazo mchezaji huyu au status zake kwa misimu kadhaa ambayo imepita, ikiwemo msimu wa 2018 2019, lakini pia na msimu wa 2019 2020 akiwa ametumikia klabu mbalimbali, pia na mataji mbalimbali ambayo amewahi kuyatwaa akiwa na klabu mbalimbali za hapa Afrika. Songne Yakub yupo njiani kuja Yanga Sports Club. Songne ni moja kati ya wachezaji wakubwa BURKINAFASO. Mwaka 2017 hadi 2018 aliwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa BURKINAFASO, yeye pamoja na nyota wa ASEC Mimosas Abel Toure. Hata hivyo Ahmed Toure alinyakua tuzo hiyo, lakini msimu wa 2018 2019 Songne alikutana tena kwenye finali za mchezaji bora wa BURKINAFASO na Ahmed. Wakati huu Songne alikuwa amefanya vizuri kombe la shirikisho Afrika akiwa na Asante Kotoko, alifunga magoli mawili na assist 5 na kumsaidia kutoa tuzo ya mchezaji bora BURKINAFASO. Mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu kwa mujibu ya majarida mbalimbali ya Ghana. Nadhani hiyo ndio status alionayo Songne Yakub, mchezaji ambaye alijiunga ndani ya klabu ya Young African kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu 2020 2021 kwa kandarasi ya miaka miwili. Lakini pia mara baada ya hiyo post ambayo ilitolewa na Privadinho ambaye ni mwanamichezo lakini pia mtangazaji wa media fulani hivi, mara baada ya kuiweka hiyo post chini tumekutana na comment. Nitaomba nipite na hizo comment ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Mara baada ya hapo nitakuwekea ile video inayoonyesha staili yake ya kufunga, lakini pia na video ambayo inaonyesha mazoezi ambayo anayafanya. Hizo comment huyu anamuita Bujo Mwamsojo. Bujo Mwamsojo yeye anasema hivi, mchezaji mkubwa kutoka BURKINAFASO aje kucheza ligi ya Tanzania lazima kuna shida mahari. Kitu kama hicho kwamba mchezaji bora Afrika aje kucheza ligi ya Tanzania. Na tukiangalia nchi ya BURKINAFASO kidogo kwenye viwango vya FIFA iko juu dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo kama iko juu dhidi ya Tanzania, kwa mchezaji bora kule lazima aelekee barani Ulaya. Sasa sikiliza yale majibu ambayo huyu Privadinho ameweza kumwambia huyu Bujo Mwamsojo. Yeye anasema hivi, ati Bujo Mwamsojo, Chama nahodha anafanya nini Tanzania? Na tukiangalia Chama yuko Tanzania na mchezaji bora wa nchi ya uko Zambia, na Zambia kidogo kwenye viwango vya FIFA wanaizidi Tanzania. Je, mbona Chama yuko Tanzania? Lakini pia akaendelea kwa kumwambia hivi, Kagere mchezaji bora anafanya nini Tanzania? Mbona Kagere naye ni miongoni mwa wachezaji bora anafanya nini Tanzania? Nahodha wa Msumbiji yuko Tanzania. Kama nahodha Msumbiji yuko Tanzania, kwa nini huyu Songne Yakub asije Tanzania? Zote ni takwimu ambazo ziko, lakini pia na uwezo binafsi alionao Songne Yakub, mchezaji ambaye amejiunga ndani ya klabu ya Young African kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021, ambaye kuanzia leo au kesho au leo yenyewe muda wote utaona akitua ndani ya klabu hii. Tazama hiyo video, staili yake ya ufungaji, lakini pia na video nyingine ambayo inaonyesha mazoezi yake ambayo anayafanya. Kisha utadropisha maoni yako kwenye para comment ya mini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.